Shalom mpendwa msikilizaji na mtazamaji, iko injili ya matakataka ambayo watu wamejiokotea. Nataka nikwambie kwamba hata katika Ukristo, hata katika imani yetu ya Ukristo, timiza wajibu upate haki yako. Timiza wajibu, timiza vigezo vilivyowekwa katika ufalme huu, upate haki yako, upate haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Wako watu wengi ambao wameokota mainjili ya matakataka yanayowaambia kwamba kwa sababu wameokoka wa relax tu, wasijishughulishe kwa chochote. Hapana, umeokoka, unahimizwa kuishi, uwe kielelezo, watu wayaone matendo yako, wayaone maisha yako, waseme kabisa katika wewe kwa kweli tunaona ushuhuda wa maisha unayoyaishi kweli yamembeba Kristo, kweli yanamtangaza Kristo. Kwa sababu hata Injili, hata vitabu hivi vya Biblia tunavyovisoma vinaeleza maisha ya watu, vinaeleza maisha ya kina Paulo, vinaeleza maisha ya kina Petro, vinaeleza maisha hata ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ameelezwa mara nyingi zaidi matendo na maisha aliyoyaishi. Na Biblia imesema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, maana imeandikwa mtakuwa watakatifu. Tena imeendelea imesema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sasa kwa nini unaendelea kuishi katika matapishi ya kale? Kwa nini unaendelea kuishi katika uovu wa kale? Kwa nini unaendelea kuishi katika dhambi, misingi ya dhambi? Wewe ni kiumbe kipya, badilika, ishi sawasawa na katiba na miongozo ya kimbingu. Mungu wa mbinguni atakusaidia. Muombe Mungu, hakikisha ya kwamba siku yako haipiti hujaomba. Omba hata mara 28, omba hata mara 100, omba, yaani wewe omba, omba, funga, omba, kesha, muombe Mungu. Wewe muombe, usikate tamaa, muombe Mungu. Haijalishi Mungu amejibu, hajajibu, unaona umechoka, unaona una nguvu, wewe muombe Mungu tu. Omba, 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 omba. Omba bila kukoma, yaani mtafute Mungu, piga hatua, mwambie Mungu naomba, naomba, ninaomba. Na anapozungumza maombi yako, maombi mengi, kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kuimba zaburi, kutukuza jina lake, kumshukuru kwa ajili ya neema ya wokovu, kushukuru kwa ajili ya mambo mengi ambayo Mungu ameendelea kuyatenda katikati ya maisha yako. Kwa hiyo usichoke kuomba, usichoke kuomba, omba sana. Mungu wa mbinguni atakubariki, Mungu wa mbinguni atakuangazia nuru za uso wake, na utaona kabisa unapata ushindi wa kushinda dhambi. Na dhambi inapokuja, maanake inakuja kama jaribu, na hilo jaribu ndani yake limebeba kishawishi. Kwa hiyo kupitia maombi utajikuta ya kwamba hata vile vishawishi unapata uwezo wa kuvishinda, lakini bila hivyo utakuwa ni mtu wa kuanguka tu. Omba, omba, omba. Na kitu kinachonisaidia mimi ni maombi tu, yaani kinachoniweka mjini ni maombi. Maombi yamekuwa sehemu kubwa sana ya maisha yako. Hata wewe ninakushauri omba, omba, yaani omba, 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 usiache, usiache kuomba. Maombi ndiyo yatakayokufanya uwe jasiri. Maombi ndiyo yatakayokufanya uvuke katika changamoto mbalimbali zinazokukuta. Usiache kuomba, omba, omba, omba. Mungu wa mbinguni akubariki. Usiache kuomba, omba, omba na omba tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kuna msemo mmoja uliozoeleka unaosema kwamba timiza wajibu upate haki yako. Timiza wajibu upate haki yako. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji ambaye umekuwa ukiendelea kunifuatilia, nataka tujifunze kitu kimoja kidogo tu kwa sekunde hizi kadhaa, kwamba wajibu wako kama Mkristo, wajibu wako kama mwanadamu, wajibu wako ni kuishi kulingana na kusudi la Mungu. Wokovu tumepewa kwa neema, wala haukutokana na matendo yetu, haukutokana na nguvu zetu, haukutokana na kuomba kwetu, bali ni huruma za Mungu ambazo Mungu aliachilia juu yetu. Sasa huruma hizi za Mungu, wokovu huu wa Mungu ambao tumeupata kwa imani pasipo matendo yetu, tunahimizwa na tunahamasishwa kuutunza wokovu wetu, tunahamasishwa kuulinda wokovu wetu. Ndiyo maana Paulo anapoandikia watu mbalimbali anawaambia kwamba muweni vielelezo, muweni vielelezo katika usemi, matendo yenu na maisha yenu ya ujumla. Mpendwa mtazamaji, nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba tunapita katika dunia ambayo kwa sasa msisitizo mkubwa sana wa maisha ya ushuhuda hausisitizwi, watu hawauzungumzii, watu hawausemei.
Watu hawasemi kwamba watu waache njia zao mbaya. Watu hawasemi watu waache maovu. Watu hawasemi watu watubu na kugeuka. Maana Yesu Kristo alipoanza injili yake alikuwa anasema kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo huko msemo usemao kwamba timiza wajibu wako upate haki mbele za Mungu. Timiza wajibu wako. Wajibu wako ni upi? Kama ni mwanafunzi, hakikisha wajibu wako kama mwanafunzi unatimiza. Kuna msemo mwingine unaosema kwamba fanya mambo yake naye atafanya mambo yako, ikiwa na maana kwamba tunapita katika dunia ambayo tunahitaji kuishi wokovu wetu udhihirike kwa matendo. Watu wakiyaona matendo yako washuhudie habari ya wokovu wako, washuhudie habari ya Mungu wako, washuhudie kwamba yuko Mungu mwenye nguvu ambaye kwa neema yake na kwa huruma yake wewe umekuwa miongoni mwa mashahidi, kwa sababu Biblia inasema mmezungukwa na wingu kubwa sana la mashahidi. Mungu wa mbinguni asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, haki, haki ya Mungu, haki, haki. Mungu ameahidi mambo mengi sana katika Biblia, lakini amesema ikiwa watatii watakula mema ya nchi, ikiwa watatii watakula mema ya nchi. Ndugu zangu, haki inaanza na matengenezo. Timiza wajibu wako, tengeneza na Mungu wako, tengeneza pale ambapo unakuta uhusiano wako wewe na Mungu umepotea, tengeneza. Tunafanya maombi, baada ya maombi kinachofuata ni kazi. Tunafanya maombi, baada ya maombi kinachofuata ni kazi. Tunaanza hatua za kivitendo, hatua za kuchukua sasa kuenenda sawasawa na matendo, yaani kuhimizwa kuishi sawasawa. Biblia inasema kwamba tazama ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sasa kiumbe kipya kitaishi tena matapishi ya zamani? Tuache mainjili ya matakataka, tuhubiri injili ya kweli kwamba kiumbe kipya anayeishi kama mwamini ni kiumbe kipya, anaishi kulingana na katiba na miongozo mipya vile vile, kwa sababu mfumo mzima wa maisha yake unabadilika. Hawi tena katika asili ya dhambi, bali anatakiwa kuishi kama mrithi mteule wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo makandokando haya jamani, tuyaache. Mungu wa mbinguni akusaidie sana, akupe neema. Dumu sana katika maombi. Yaani ukitaka kuyashinda haya mambo, dumu katika maombi. Maombi awe rafiki yako wa pekee. Maombi iwe kimbilio lako na msaada wako wa karibu. Maombi yakawe tumaini lako la pekee. Rafiki yako mkubwa sana akawe maombi. Roho Mtakatifu usimwache. Baada ya kazi zako mshukuru Mungu. Baada ya kazi zako fanya ibada. Uamkapo asubuhi fanya ibada, usiache ibada. Ukiacha ibada lazima tu utapotea, dunia itakuchukua. Lakini ukimkiri Bwana, ukitembea naye, ukiomba kila wakati, ukimuomba toba, ukiomba kila wakati, Mungu atakuinua, Mungu atakusikia na utajikuta uhusiano wako wewe na Mungu ni wa karibu, na Mungu atakuwa anakuonya na Mungu atakuwa anakufundisha katika kweli yake. Kwa hiyo tunajifunza kuenenda sawasawa na Ukristo wetu, kuishi Ukristo wetu, watu wayashuhudie matendo ya Kristo, watu wayashuhudie mambo mbalimbali ambayo Mungu anakuwa anajifunua katikati ya maisha yetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kumbuka kwamba timiza wajibu wako upate haki. Timiza wajibu wako. Wajibu wako mmojawapo ni kuomba. Omba sana. Biblia imesema kwamba ombeni bila kukoma. Omba sana. Baada ya hapo, chukua hatua, fanya kazi, acha uvivu, fanya kazi, na Mungu wa mbinguni atakubariki katika kazi hiyo ya mikono yako ambayo ulimshirikisha na Mungu mwenyewe.